Bana, kama ambavyo mambo yalivyo, na tunafahamu kwamba kwa upande wa klabu ya Simba baada ya kukaa kwa muda mrefu kwa utulivu zaidi na kutazama kwamba kocha gani ambaye atakwenda kuwafaa, na tayari kwa upande wao wameweza kumtambulisha kocha kutoka nchini Algeria ambaye ni ABDELHAK BENCHIKHA. Huenda wengi wakawa hawamfahamu ni kocha wa aina gani, ni kocha ambaye ana mafanikio gani, ni kocha ambaye anatumia mfumo gani. Kama kawaida kwa upande wa Swahili Media huwa tunaleta taarifa hizi kiundani zaidi. Lakini pia kabla hatujakwenda kumtazama kocha huyu ni kocha wa aina gani, nipende kukukumbusha tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia kocha mpya ndani ya klabu ya Simba ni kocha wa aina gani. Jina lake rasmi anaitwa ABDELHAK BENCHIKHA. Nikikwambia hivyo nadhani utakuwa umenielewa. ABDELHAK BENCHIKHA ni kocha ambaye amekuwa na mafanikio makubwa zaidi kutokana na kile ambacho amekuwa akikifanya. Kocha huyu amezaliwa tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 1963, ya maana kwamba umri wake ni miaka 60. Lakini pia kocha huyu mfumo wake rasmi ambao amekuwa akiutumia zaidi unafanana na mfumo wa klabu ambao wanaotumia Simba, na ndio maana nimesema hapa kwamba wamemtazama kocha ambaye anaendana na mfumo wake zaidi. Mfumo wake pendwa zaidi ni 4-2-3-1. Huo ndio mfumo ambao amekuwa akipenda zaidi kuutumia. Sasa hebu twende tutazame alianza ukocha mwaka gani. Kwa mara ya kwanza kocha Benchikha msimu wa mwaka 1999 mwaka 2000 alifundisha klabu ya CR Belouizdad akiwa kama kocha msaidizi, lakini mwaka 2001 akatambulishwa Algeria chini ya miaka 23 kama kocha mkuu, lakini baadaye mwaka 2022 akajiunga na klabu ya Sabi Alger kama kocha mkuu, lakini pia mwaka 2004 akajiunga na klabu ya CR Belouizdad ya pale pale Algeria, lakini pia mwaka 2005 akajiunga na klabu ya Umm Salal. Wakati huo mwaka 2006 akajiunga na klabu ya ES Zarzis. Wakati huo mwaka 2007 akajiunga na klabu ya Club Africain ya pale nchini Tunisia. Mnamo mwaka 2009 akasogezwa ndani ya Algeria chini ya miaka 17, lakini mwaka 2010 akawa kocha mkuu wa Algeria. Baadaye mwaka 2011 akaenda kujiunga na klabu ya MC Alger. Baadaye mwaka 2011 akajiunga na klabu ya Club Africain mpaka mwaka 2013 akajiunga na klabu ya Difa El Jadid. Wakati huo mwaka 2014 akaenda kujiunga na Raja Casablanca. Mwaka huo 2014 akaenda kujiunga na klabu ya Ittihad Kalba. Baadaye akaenda kujiunga na Ittihad Tanger pale Morocco mwaka 2015. Mwaka 2017 akajiunga na Raja Casablanca. Mwaka 2017 akajiunga na klabu ya Moghreb Tétouan. Mwaka 2018 akaelekea ndani ya klabu ya Setif. Lakini mwaka 2018 huo huo, baada ya kukaa miezi minne ndani ya Setif, akaenda kujiunga na Al Ittihad ya pale nchini Misri. Baadaye akajiunga na klabu ya Mouloudia ya pale nchini Morocco mwaka 2019. Baadaye mwaka 2020 akaenda kuifundisha klabu ya Difaa El Jadid. Mwaka 2022 akaenda RS Berkane. Mwaka huo 2022 akaenda kujiunga na klabu ya USM Alger. Ya maana kwamba ni kocha, ukienda kuangalia ni kocha ambaye amekuwa akae sana kwenye timu, mwaka mmoja miaka miwili ndicho kipindi ambacho amekuwa anakaa. Sasa twende tutazame mafanikio yake ndani ya vilabu ambavyo amepita. Kocha huyu ni kocha wa makombe. Nikikwambia ni kocha wa makombe, basi ni lazima utanielewa. Akiwa na klabu ya CR Belouizdad aliweza kubeba ubingwa mwaka 1999, mwaka 2000, mwaka 2000, mwaka 2001. Huo ni ubingwa wa ligi kuu. Lakini akabeba ubingwa tena mwaka 1999, mwaka 2000 na kombe la FA pale Algeria. Lakini akiwa anafundisha Qatar akaweza kuipandisha klabu ya Umm Salal kutoka ligi daraja la pili mpaka ligi daraja la kwanza msimu mwaka 2005 2006. Lakini pia mwaka 2007 akaipa ubingwa klabu ya Africain, ubingwa wa ligi kuu ya pale nchini Tunisia. Lakini pia mwaka 2013 akaenda kuipa ubingwa klabu ya Difaa El Jadid, ubingwa wa Morocco Throne Cup. Lakini mwaka 2022 aliweza kuipa ubingwa klabu ya RS Berkane, ubingwa wa Super Cup, lakini pia mwaka 2022-23 ndipo akabeba ubingwa wa kombe la shirikisho, lakini pia Super Cup mwaka 2023. Kwa hiyo unaona namna ambavyo amekuwa akitoa mafanikio makubwa zaidi kwenye timu na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya timu hiyo. Kwa hiyo hayo ni pamoja na mafanikio makubwa ya kocha ABDELHAK BENCHIKHA, kile ambacho amekuwa anakifanya. Nimekuelezea hapa namna ambavyo mafanikio yake yalivyo. Unaweza kutoa maoni yako kwa kile ambacho unakitazama kwa kocha huyu kutokana na kile ambacho amekuwa anakitumia. Mfumo wake ni 4-5-1.